Akizungumza na vijana walioshiriki matembezi ya hiari yanayopita mikoa yote ya Unguja, walioshiriki ujenzi wa kujitolea katika kituo cha afya Donge, mwakilishi wa jimbo la Donge Mheshimiwa Khalid amesema kufanya hivyo kutahamasisha wananchi kuwa na umoja katika kutatua masuala yanayowakabili. Amesema dhamira ya kujitolea ni moja kati ya malengo ya Chama cha Mapinduzi ya kuhamasisha vijana kama ilivyosisitizwa katika ilani ya chama hicho.
Ari hii tuliyoiona leo iendelee, sababu leo tumekuja na vijana kutoka maeneo mbalimbali ya Zanzibar na Tanzania bara, lakini ni kazi ya siku moja. Lakini kazi ya kujiletea maendeleo katika jimbo na katika majimbo mengine inaendelea. Kwa hivyo hii iwe imeamsha ari ya vijana sasa kushiriki katika harakati za kuleta maendeleo katika majimbo yetu.
Baadhi ya viongozi wa majimbo na wananchi walioshiriki kazi hiyo wamesema matarajio yao ni kutekeleza kwa vitendo mambo muhimu yanayochochea maendeleo ya haraka kwa taifa.
Pamoja, jitihada za pamoja ndio nchi inakwenda kwa kutenda mambo ambayo yanaletea nchi maendeleo na sehemu yenyewe husika maendeleo. Tukifanya hivyo tutakwenda Zanzibar yetu tukashirikiana haya mambo, tutakwenda nayo muda mdogo tu, kama mnavyoona hali inavyokwenda sasa hivi ya nchi, mambo mengi tu kama ni shuhuda ya sherehe za mapinduzi mwaka huu. Unapotizama na unapofungua redio la TV zote unakuwa unaona kwamba utaona hapa watu walikuwa, hapa watu wamejipanga na wanatenda.
Wito wangu tu kwa wananchi wa Donge, hatua iliyofikia leo ya utiaji wa kifusi isiwe mwisho. Wito twende tukakimalize kukitia, alafu yake tuendelee na shughuli zote zilizobakia za ujenzi wa taifa.
Vijana hawa wa Chama cha Mapinduzi wameweka utaratibu wa kufanya kazi ya kujitolea katika maeneo wanayopumzika, wakiendelea na matembezi yao ya hiari yanayotarajiwa kumalizika Januari 11, 2020 katika mkoa wa Mjini Magharibi. Nikiripoti ni Bahatu Ahmad wa ZBC.